Hii ni 2018 na sisi ni Habari Kwanza.
Nimekwambia tuko mkoani Morogoro kwenye maadhimisho ya siku ya wakunga duniani. Niko na Mama Mpanda hapa, mmoja wa waanzilishi wa shirika la CSI nchini Tanzania. Mama Mpanda, heshima yako.
Marahaba, marahaba, habari zenu?
Salama, hongera sana kwa kusherehekea siku hii.
Nashukuru sana, nashukuru sana kina mama na watoto oye.
Una lipi hasa la kuambia Watanzania ambao leo hii wanakutazama katika Habari Kwanza na Bongo Trending kwenye siku yenu ya wakunga duniani?
Tunachosema ni kwamba wakina baba, wakina mama na kila mtu na viongozi watazame afya za wakina mama, kwa sababu mama hawatakiwi kufa. Wao ndio viongozi, wao ndio wanaojenga nchi. Wakunga oye! Wakunga oye! Wakunga oye!
Na Mama Mpanda anakwambia wakina mama hawatakiwi kufa, na sisi kama Bongo Trending na Habari Kwanza kwa pamoja kabisa tunakwambia kwamba hakikisha unamjali mkunga, lakini pia unajali afya ya mama na mtoto, kwa sababu wakina mama hawastahili kufa. Ungana na sisi hapa mkoani Morogoro. Yes. Na mimi nakusomea moja ya mabango ambayo yameandikwa na mebebo la wakunga hapa mkoani Morogoro. Kuna bango moja kubwa kabisa limeandikwa wakunga huduma bora kwa mama na mtoto, lakini pia kuna bango jingine limeandikwa nusu ya vifo vya uzazi nchini vitazuilika kama wanawake wote watapata huduma bora kutoka kwa mkunga mtaalamu. Lakini pia kuna bango jingine limeandikwa wakunga wana jukumu katika kuwezesha wanawake, hivyo hujenga jamii madhubuti na endelevu. Lakini pia kuna bango jingine hapa limeandikwa mthamini mkunga kwa uzazi salama. Nyuma kabisa kuna bango jingine tena limewekwa limeandikwa uhai wa mama mjamzito na mtoto uko mikononi mwa mkunga. Naam, hizo ni baadhi ya jumbe ambazo zipo kwenye mabango waliobebwa na wakunga hapa mkoani Morogoro. Na usisahau leo ni maadhimisho ya siku ya wakunga duniani, na sisi kama Habari Kwanza na Bongo Trending tuko mkoani Morogoro kuhakikisha kwamba habari hizi zote unazipata live kutokea mkoani hapa.